Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea na darasa yetu ya kitabu hiki cha Riyadhu Salihin, ambapo tuko katika mlango wa sabri, ambapo kwa sasa hivi tulikuwa tunaisoma hadithi ya Abu Talha, hadithi ya Anas inayozungumza kisa cha Abu Talha na mkewe pamoja na mtoto wao ambaye alifikia kufa, lakini subra ambayo aliionyesha binti yule Ummu Sulaim ndiyo jambo ambalo tumelileta katika mlango kama huu na tunalisoma. Bali ilivyotokea ni kwamba Abu Talha alitoka katika misafara yake na kuuliza hali ya mtoto, akajibiwa kwamba mtoto hana neno. Hivyo Abu Talha akaendelea na mambo ya nyumbani, likiwemo jambo la kula chakula, lakini pia wakakutana na mkewe muashara zawjia kama ilivyokuwa kawaida. Lakini baada ya kumalizika yote, bibia yule akamwambia mumewe, mstirini mtoto, kwani mtoto amekwisha fariki huyo, na hivyo akastiriwa akazikwa, jambo ambalo lilimsumbua kidogo Abu Talha na kwenda kwa Mtume sallam kumweleza kadha kadha. Mtume alimuuliza swali tu, je, mulifanya jimai? Akamjibu naam. Basi Mwenyezi Mungu abarikie katika jimai yao hiyo. Akazaliwa mtoto wa kiume. Alipozaliwa mtoto wa kiume, Abu Talha akampa Anas kumwambia mpeleke kwa Mtume. Hapo ndipo tulipoishiria jana. Basi wabaatha maahu bitamaratin, Abu Talha akampa huyu Anas yule mtoto pamoja na tende. Faqal amaahu shay'un, akasema je, ana chochote? Huyu Anas anamuuliza huyu bana Abu Talha, ana chochote? Qal, akasema naam, tamaratun, ana tende. Pana, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo aliyemuuliza huyu Anas, umemleta huyu mtoto, ana chochote? Umemleta na kitu gani pengine labda? Akasema tamaratun, tende. Fa akhadhaha an-nabiyyu, Mtume akamwambia haibu zilete, kuonyesha kwamba aliyeuliza alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akapewa. Famadaghaha thumma akhadhaha min fihi faja'alaha fi sabiyi, akazitafuna kisha akazichukua kutoka kwenye mdomo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaziweka kwenye mdomo wa mtoto. Thumma hanakahu, kisha akamsugua sugua. Wasamahu Abdallah, na akamuita mtoto yule Abdullah, akampa jina. Hadithi muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati lilbukhari qala Ibn Uyayna faqala rajulun min al-ansari, mtu mmoja katika Ansari anazungumza kutilia mkazo kadhia hiyo kwa namna ambavyo aliendelea kuifuatilia fuatilia kulingana na asili hiyo mpaka mambo yalivyoendelea. Asema faraaitu tis'ata auladi kulluhum qad faqahu au qad qara'u alqur'ana, niliwaona baada ya hapo watoto tisa, kila mmoja katika wao ameisoma Qur'ani vizuri, yani min auladi Abdillahi almauludi. Anakusudia hawa watoto tisa aliowaona wote wamesoma Qur'ani ni katika watoto wa Abdillahi aliyezaliwa kwa jimai ile ya siku ile alipokuwa amekufa kaka yake, ndugu yake. Kwa fi riwayati li Muslim, katika riwaya Muslim, mata ibnu li Abi Talha min Ummi Sulaim, alikufa mtoto wa Abi Talha ambaye alimzaa na Ummu Sulaim. Faqalat li ahliha, akawaambia watu wa jamaa zake, la tuhadithu Aba Talha bibnihi hatta akuna ana uhadithuhu. Pale nyumbani anawaambia wale watoto na watumishi na kila aliye pale ndani, msimwambie lolote, akija baba mimi ndo nitakayemwambia. Kwa hiyo nyinyi mtatakiwa kurelax na mimi mwenyewe nitarelax. Na kweli ikawa kama ambavyo tumeeleza kwenye hadithi ama sehemu ya jana ambayo tumekushaisoma. Fajaa fakarabat ilaihi ashaa faakala wa shariba, akaja Abu Talha akamwandalia chakula huyu mkewe, Kisha akala na akanywa. Baada ya kula na kunywa, faakala washariba, akala na akanywa. Thumma tasanna'at lahu ahsana ma kana tasanna'at lahu ahsana ma kanat tasanna'u qabla dhalika. Huyu mwanamke huyu akajitengeneza, akajipamba, akajiremba, akajipodoa, akajikwatua, akajiweka vizuri zaidi ya alivyokuwa akijiweka vizuri siku zote. Baada ya hapo, fawakaa biha, mambo haya na athiri. Ndio maana wanawake wametakiwa poda, wametakiwa wanja, uturi. Mwanamke akijifanya hivyo hachakai, kila siku anakuwa mpya. Umetoka unakotoka, unakuja unamkuta mwanamke siku hiyo, kila ukimwangalia ndiye siye. Basi hata kama ulikuwa huna ile appetite, unajikuta tu unaingia kwenye mambo mengine. Kwa hiyo huyu bibie naye akafanya vile, basi Abu Talha akaingia katika ule mtego, wakakaa kama mke na mume. Falamma arraat annahu qad shabi'a wa asaba minha, alipomwona Abu Talha amekusha shiba, kisha akamwona amekushampata, maana kashapata chakula cha roho na chakula cha tumbo, amekushapata chakula cha kila sehemu. Qalat, akamwambia ya Aba Talha, araaita law anna qauman aaru ariyatahum ahla baitin, waonaje kama kuna jamaa wameazima kiazimwa chao kuwapa watu wa nyumba fulani, wamepeleka labda baiskeli yao, wamepeleka labda sufuria yao, wakapeleka labda kisu chao nyumba fulani. Fatalabu ariyatahum, kisha wakataka wapewe kiazimwa chao, bana nimefuata kisu, bana nimefuata beseni. Alahum an yamnauhum, kuna wajuzikia wao kuwakatalia wale waliopewa, wanaweza kukataa na kitu cha watu. Qala la, akasema hapana, haiwezekani. Kama mmeazimwa kitu cha watu, wenyewe wakikitaka mnakirudisha. Faqalat, akamwambia fahtasib ibnaka, basi taraji malipo ya mtoto wako, mtoto kashakufa. Qala, akasema faghadhiba thumma qala, akaghadhibika kidogo pale Abu Talha, kisha akasema taraktani hatta idha talattakhtu, umeniacha mpaka nimejichafua kufanya jambo hilo. Thumma akhbartini bibni, kisha ndio unanipa habari ya kuhusu mtoto wangu, nishachafuka. Fantalaka hatta ata rasulallah, ndio akaenda kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwenda kumweleza hilo jambo. Fika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu bima kana, faqala rasulullah, mtume akamjibu kwa kumwambia barakallahu fi lailatikuma, Mwenyezi Mungu awabarikie katika usiku wenu huo. Qala, asema fahamalat, basi ikawa ule ule usiku ule imekuwa ni bandika bandua, nikata mti panda mti, yule amekufa, lakini kwa uwezo wa Allah kupitia jimaa ile ya siku ile akaingia. Fahamalat, akabeba mimba. Qal wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safari wa hiya ma'ahu, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika safari naye yuko pamoja naye. Wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha atal madina, mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifika Madina min safari, kutoka katika safari yoyote, la yatrukuha turuqan, haingii usiku. Fadanau min almadinati, akakaribia Madina. Fadharabaha almahadhu, kampata ule uchungu ule mwanamke. Manake kulikuwa na misafara ambayo wakati mwingine wanawake kama vile misafara ya hija na umra, walikuwa wanawake wanakwenda, kwa hiyo wanaongozana wanawake na wanaume. Kwa hiyo katika msafara huu wakati watu wanarudi, ikawa yule bibie naye yupo na akapatwa na uchungu. Fahtabasa alaiha, akajizuilia juu yake Abu Talha. Abu Talha maana yake hakuweza kuendelea na safari, akabaki ili mkewe aweze kuona hatima yake. Wantalaka Rasulullah, na mtume wa Allah akaenda. Qal yaqulu Abu Talha, Abu Talha anasema innaka lata'lamu ya rabbi annahu yujibuni an akhruja ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam idha kharaja. Abu Talha anamwambia Mungu, ya Rabbi, unajua wewe mimi napenda sana, nafurahi sana kutoka na mtume wa Mungu akitoka. Wa adkhula ma'ahu idha dakhala, na niingie pamoja na mtume akiingia. Faqad ihtabastu, nimejizuilia mimi, bima tara, kwa hili jambo naloliona, mke wangu yuko katika hali kama hii, siwezi mimi kumwacha peke yake hapa, siwezi kubaki kuenda kule huko amebaki. Takulu Ummu Sulaim, Ummu Sulaim anasema ya Aba Talha, ma ajidu alladhi kuntu ajidu, intalik, sijisikii tena vile nilivyokuwa najisikia, twende. Fantalakna, wakaenda. Fantalakna, tukenda. Wadharabaha almakhadhu hina kadima, uchungu ukenda ukawampata sasa walipofika. Fawaladat ghulaman, akazaa mtoto wa kiume. Hii ni kuonyesha karama zipo, karama zipo. Ni wewe umejiwekaje na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaribu wako na Allah upoje? Usafi wako upoje? Ndio jambo linaweza kuwa linaharibika, lakini kwa sababu ya ukaribu wako na Allah likatengenea. Basi yanazungumzwa mengi, wako maauliaullah walifanya mambo yanayofanana na haya, yakizungumzwa akipatikana mpingaji, yeye anakimbilia kupinga tu, lakini hakika ni hii kwamba anasema ya Rabbi, unajua wewe kwamba mimi napenda niingie na mtume na nitoke na mtume, lakini leo sitoweza kwa sababu mtume ataingia, mimi sipo naye, niko na mke wangu hapa. Uchungu ukakata, akabeba mkewe, wakenda zao. Kwa hakuna zito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa ni wewe ujitahidi kumweka Mwenyezi Mungu mbele katika kila jambo lako, fuate anavyotaka, ndio ile faliyastajibu li waliyuminu bi. Ukimuitikia Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu atakujibu na atakuitikia. Kwa hiyo tutaishilia hapa katika hadithi yetu hii, inshallah kipande kilichobakia tutakimalizia katika darasa nyingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.